Na kwa kweli Bwana upande wetu tunakushukuru wakati huu tuko mbele zako tukitarajia kupokea neno lako. Tunaomba Bwana ukanena na neno lako likatubadilisha, kwa sababu tuomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Bwana asifiwe. Yes, tunaendelea na mada yetu, itafakarini njia zenu, na tumekuwa tukijiuliza maswali. Wiki iliyopita tulikuwa tunajiuliza kipaumbele, ni yapi unapea kipaumbele katika maisha yako? Siku ya leo pia tuko na swali, tukiendelea tuna dhimu yetu, tunajiuliza nini ukosefu? Kwa nini ukosefu? Wana wa Israeli, kama vile tumekuwa tukinena kila wakati, baada ya kukaa katika hali ya utumwa miaka mingi 70, Mungu akawaambia warudi Yerusalemu. Na walirudi Yerusalemu, wakaambiwa walikuwa na kazi moja ambayo walipewa na Mungu, na ni ya kujenga upya hekalu, kwa sababu wakati walivamiwa hekalu naye iliweza kuharibiwa, kubomolewa, na Mungu alitaka ikajengwa tena, na akawatuma wana wa Israeli. Lakini wakati walienda, kama vile tumekuwa tukisema tangu tuzindue hii mada yetu, hawa watu walirudi kweli wachache, lakini hawakuweza kuanzisha hii kazi kama walivyokuwa wamealifiwa na Mungu. Walikaa miaka 16 bila kufanya chochote kuhusu hekalu, walikuwa tu wanafanya mambo yao. Na Mungu akakasirika na hawa watu kwa sababu hawakufanya hivyo. Na inaonekana sana katika sura ya pili katika Hagai 1 mstari wa 2, Mungu akisema anawaita hawa watu badala ya kusema watu wangu. Tunajua wana wa Israeli walikuwa ni wana wa Mungu, lakini yeye anasema hawa watu kwa sababu alikuwa amekasirika sana nao kwa kukosa kufanya yale alikuwa amewaambia wafanye. Na wao walikuwa na sababu, walikuwa wanasema huu sio wakati wa kujenga hekalu, na Mungu mambo hayo hayakumpendeza. Na diposa hata anawauliza, huu ndiye wakati wa nyinyi kujenga manyumba yenyu nzuri na hekalu ya Bwana ingali iko katika vile mambo ilivyo. Na Mungu anaambia wakati ndiye huu, kwa sababu kama tunagoja wakati ule unaofaa, basi unaweza kuwa kusiwe wakati kama huo, kwa sababu tunakuwa na sababu kwa nini wakati huu haujafaa, na tumekuwa tukihairisha mambo, lakini Mungu anasema ni wakati huu, sio wakati wa kuhairisha. Na Mungu anawaambia yes, hata kama mnajenga manyumba, kwa sababu, na nimesema hapo wakati mwingine, Mungu hasemi kujenga majumba ni mbaya yao kukaa, kwa sababu kukaa vizuri sio vibaya, na Mungu hajakataa sisi tukae vibaya vizuri, lakini shida yake ilikuwa hao watu walikuwa wamesahau mambo ya hekalu, wao tu ni mambo yao wenyewe walikuwa wanayafikiria, na huwa nafikiria labda kama wangejenga manyumba yao na at the same time wanashughulikia hekalu ya Bwana, Mungu hangekuwa na shida nao, lakini walisahau kabisa, nao wakaendelea na mambo yao, na diposa Mungu anaonekana amekasirika sana katika maisha hao. Tunasema Mungu hahitaji hekalu, hahitaji nyumba hata kama hii, kwa sababu yeye ni Mungu. Na nilikuwa nafikiria usiku, kwa sababu ni vizuri kufikiria, kuwa nafikiria mahubiri ya siku ya leo, na nilikuwa nawaza na nikaona mambo yote Mungu ambaye anatuuliza tuyafanye, Sio kwa sababu yeye anataka kufaidika, kwa sababu yeye ni Mungu na anakaa vile alivyo, tufanye ama tusifanye. Lakini yale anatuuliza ni sisi yanafaidi. Na nilikuwa nimepeana mfano kama nyumba kama hii, kanisa hili letu ambalo tumelijenga, ni sisi linatufaidi, kwa sababu kama tungekuwa pale nje, misali ya jua ingekuwa kweli inatupata sana. Mungu hapatwi na hiyo, yeye angekuwa tu ni sawa. Labda kukinyesha ni sisi tutanyeshewa, kwa sababu sisi ndiye binadamu. Mungu yeye hapatwi na mambo kama hayo. Kwa hivyo hii nyumba ni sisi inatufaidi. Na wakati Mungu anatuambia tumjengee, sio yeye atafaidika, bali ni sisi tutafaidika sana. Na hiyo ni kusema wakati tunakataa kufanya yale Mungu ambaye anatuuliza, sisi ndiye tunapoteza sana. Sisi ndiye tunapoteza. Yeye Mungu hapotezi. Na ndiposa tunasema kwa nini ukosefu? Kuna ukosefu katika maisha yetu. Mungu hakosi. Hata kama zote tungesema hatutamwabudu tena, hata kama sisi zote tungesema hatutashiriki kazi ya huduma, Mungu hatabadilika. Yeye atakuwa vile alivyo kwa sababu ni Mungu. Na anaweza kuwa Mungu, kubaki kudumu tu Mungu hata bila sisi. Lakini sisi hatuwezi bila Mungu kwa sababu itakuwa ni shida sana. Hawa watu katika kukataa kujenga ile nyumba ya kuabudu, kwa sababu tunasema yeye hahitaji, lakini alikuwa ameamua hapo ndiye atakuwa akikutana na watu wake. Yes, hahitaji, lakini akasema haya na hivi, na katika hekalu ndipo tutakuwa tukikutana. Kwa hivyo katika hawa watu kukataa kujenga hii nyumba, hii hekalu, ni kama walikuwa wanasema hatumuhitaji Mungu katika maisha yetu. Mambo yetu tunajua kuyaendesha, tunajenga manyumba bila Mungu, maisha bila Mungu, sisi hatujali, tunaweza tuendelea bila yeye. Lakini walikuwa tu wanajidanganya, kwa sababu kama ninavyosema, hakuna mtu anaweza kaa, hakuna mtu anaweza dumu bila Mungu. Mungu atakaa vizuri bila wewe, lakini wewe hauwezi ukakaa. Hata wakati unafikiria, kwa sababu najua kuna wakati labda maisha inakuwa mazuri sana. Yes, maybe tumejaziwa, pesa ziko, mambo yako sawa sawa, na tunafikiria hatumuhitaji Mungu, lakini tunamhitaji. Ambia mwenzako unamhitaji Mungu. Unamhitaji wakati wote, wakati umejaza, unamhitaji wakati wote, wakati uko na shida, unamhitaji wakati wote, wakati uko na afya njema, hata wakati hauna afya njema, kila wakati tunamhitaji Mungu. Kuna wale wanaenda medical check-up every year or maybe after some month, na mtu akiambiwa we uko sawa, labda anafikiria hamuhitaji Mungu. Maybe pengine hata hapo ndiye unamhitaji zaidi. Haleluya. Wakati watoto wako wamekaa vizuri, mitihani wanapita sawasawa, wanatii, mambo iko sawasawa na una challenge nao. Sasa tunafikiria hatumuhitaji Mungu kwa sababu maybe Mungu tunamhitaji wakati wamekunywa madawa ya kulevya. Hata wakati hawakunywi tunamhitaji Mungu. Wakati uko katika kazi mzuri, biashara inanawili vizuri, kazi umeendelea kupata promotion, tunamhitaji Mungu hata wakati huo. Hata wakati huo tunamhitaji Mungu. Bwana asifiwe. Yes. Na hata wakati labda mambo hayaendi sawasawa, tunamhitaji. Wakati ndoa zetu zinaendelea vizuri na hakuna changamoto, mambo ni sawa, mapenzi ni moto moto, tunamhitaji Mungu hata wakati ule. Na hata labda wakati mambo yako chini, hata wakati ule tunamhitaji Mungu. Hawa wana wa Israeli walisema hatumuhitaji wakati huu. Na kwa kusema hivyo mambo ikawa ngumu sana katika maisha yao, kwa sababu wao walipea kipaumbele mambo mengine ambayo hayakutakikana ipewe kipaumbele. Jana nilikuwa naambia wamama wa guild, Nikawaambia mambo ambayo yanaweza pewa kipaumbele ama inatakikana ni Mungu kwanza katika maisha yetu. Unamhitaji Mungu kama ninavyosema, na yeye ndiye anataka awe katika nafasi ya kwanza katika maisha yako kwa jambo lolote. Wengine wanauliza mambo kama haya hayahusu Mungu. Yanahusu Mungu hata kama wewe unafikiria hayamhusu. Hakuna jambo lolote ambalo tunakutana nalo katika maisha yetu halihitaji Mungu. Yes, inahitaji Mungu. Wakati naandika application nikitafuta kazi, ninamhitaji Mungu hata wakati ule. Haleluya. Na wakati nimepata kazi nikiifanya, nahitaji Mungu. Yes, nahitaji Mungu wakati naosha vyombo pale nyumbani. Yes. Sababu nasema sasa vyombo na nikuweka tu maji na sabuni, inahitaji Mungu nini? Inahitaji Mungu. Wakati unafikiria hamuhitaji, ndiye kikombe hicho kinaanguka, kile ulipenda sana na kinaharibu roho yako. Yes. Najua tunaambiwa saa zingine wazee hatujali vikombe na mambo kama hayo, na ikianguka unauliza mwa sasa kikombe tu. Lakini yeye ni kama ni mtoto ameanguka kwake, lakini wewe huoni kama ni kitu. Kwa hivyo tunamhitaji Mungu wakati wote. Na aliwaambia kwa sababu sasa ya kupea mambo ambayo hafai kipaumbele, ndiposa maisha yenu imeendelea kuzorota. Na Mungu akawaambia mambo alikuwa amesema katika Kumbukumbu la Torati, hatutaweza kusoma, lakini ukisoma sura ya 18, ya 28 kuanzia mstari wa 38 mpaka 45 utaona Mungu alikuwa amesema msiponitii, msipoenda kwa njia zangu, haya mambo yatakuja kuwatokea. Na ndiye sasa katika Hagai, sasa sio Mungu atasema yatakuja, already walikuwa wanajikuta katika hayo mambo. Na kwa summary kidogo, kwa sababu tumesomeo, inasema hawa watu walifanya kazi sana katika mashamba, lakini mavuno ilikuwa ni haba, ilikuwa ni haba. Hata baada ya kufanya ile kazi yote, mambo hayakuwa sawa. Hawa watu walikula, hakukuwa na chakula ya kutosha, hakukuwa na vinywaji vya kutosha, kwa sababu mambo hayakuwa yakikuja. Walikuwa wanavaa mavazi hata yale ambaye ni nzito, lakini bado baridi. Joto haikuwa inapatikana kwa sababu walikataa kumpa Mungu kipao mbele. Na walikuwa wanafanya kazi, lakini ni kama pesa iliingia mifuko, ilikuwa na mashimo imetoboka, kwa hivyo hawakuona pesa inafanya nini katika maisha yao. Na kuna watu wako hivyo, pesa nyingi imepitia katika mikono mwako, lakini ni kama hauoni kweli ni nini unafanya nalo. Maybe unauliza kwa nini maisha yangu haikai vile inavyotakikana? Na maybe unajiuliza swali, why me? Kwa nini mimi? Mimi najaribu lakini ni kama hakuna kitu inaonekana inafanya. Ni kama hakuna kitu, hakuna mpango unaingia katika mambo yangu. Ninafikiria niko na fikira mzuri. Mimi napanga, nachora mzuri sana, lakini hakuna ule mchoro unayefaulu. Watu wanauliza kwa nini ndoa yangu imekaa vile ilivyo, na ninajaribu ile inawezekana. Kwa nini hawa watoto nimewalea kanisani, kila wakati naambia mambo ya Mungu, kwa nini hawakai vile nataka? Nafanya kazi kwa bidii, pesa hakuna. Naona tu watu wakiendelea na mimi siendelei. Kwa nini mambo hayaendi? Ni kama hakuna kitu. Maybe hata nchi tunaweza jiuliza kwa nini mambo yako kama sasa tuko na kiangazi everywhere. Sisemi ni hii sababu, lakini tunaweza jiuliza, could that be? Maybe ni kwa sababu hatumtii Mungu, hatufanyi yale Mungu anataka, na diposa maisha sasa yako vile yalivyo. Tunaweza jiuliza mambo kama hayo kwa sababu kama hatukai vile Bwana anavyotaka, hakuna mambo itaonekana ikifanya kazi katika maisha. Mtachora, lakini hiyo michoro itazabaratika. Mambo matatu, indeed four things. Yani, Kama tunataka mambo yaendelee sawasawa na tusikose, ama tunajiuliza ni kwa nini tunakosa, why ukosefu? Ni kwa sababu hatujampatia Mungu nafasi yake. Mungu lazima akalie kiti chake, lazima yeye akikalie na sio mtu mwingine. Na wakati Mungu amekalia kiti chake, maisha inaenda sawasawa. Wakati tumekosa kuamini, na ukisoma Hebrews inasema hayo, kutokuamini ndiyo pia naye inafanya mambo kukaa vile yalivyo. Tunasema yes, tumeamini kwa sababu tunakuja kanisani. Tunasema tumeamini kwa sababu tunakiri Yesu, tunasema Yesu ni mkombozi wa maisha yangu. Tunaweza sema yes, tunamwamini kwa sababu Holy Communion kama iliyokuwa last week sisi tunaitandika sawa sawa. Lakini hiyo sio kusema tumeamini. Maisha yako kama mtu wa Mungu inaonyesha kweli wewe ni mtu ambaye unaamini Mungu. Yes, inaonekana hivyo. Kwa sababu wakati mwingine tunakuja kanisani kweli kama vile tumekuja, tumesema tumeokoka, lakini maisha yako kule haionyeshi huyo mtu kweli ni mtu wa Mungu, haionyeshi. Katika biashara haionyeshi kweli ya kwamba wewe unamwamini Mungu kwa sababu ya vile unavyokaa. Tunaomba, lakini hata after kuomba hukai kama watu wameomba, huamini. Unajua kuna watu wanaomba, tunaomba, mtu anakuombea lakini anakuuliza, lakini kweli Mungu atatenda haya? Na mumeomba na mkasema katika jina la Yesu Kristo na Mungu anachukizwa sana na mambo kama hayo, kwa sababu wakati tunakuja katika maombi unatakikana ukuje ukijua Mungu amesikia na Mungu atatenda. Kama vile unakuwa mgonjwa, unaenda kwa daktari, anakupatia dawa, unameza na unajua ama fikra zako zinakwambia ugonjwa utaondoka kwa sababu umepatikana na daktari. Hivyo hivyo ndivyo tunavyotakikana kukaa. Watu wako kanisani lakini bado wanaenda kwa waganga, kwa sababu ni kama huyu Mungu tunasema tunamuamini ni kama hana nguvu. Hasa ukiomba na mambo inaonekana hayaendi, ni kama yeye hasikii, tunafikiria kwenda kutafuta usaidizi mahali pengine. Ukienda huko Mungu anakasirika na mambo hayatakuwa sawa. Mambo hayatakuwa sawa. Kuna mama moja aliambiwa, alikuwa kanisani na akawa na ugonjwa fulani, na akaomba, lakini ni kama ugonjwa hauendi, na akasikiza mawaidha ya wengine, akaenda kwa mganga na akafanyiwa uganga, na walisema ugonjwa uliisha, ugonjwa uliisha, lakini kutoka hapo yeye alitamani kila mwanaume anakutana naye. Because this is what the devil does. Yeye anatudanganya. Hallelujah. Anakudanganya kama amekuondolea hii shida, lakini anakuletea ingine zaidi ya ile ulikuwa naye. Kwa hivyo kaa pale kwa Mungu na uamini, hata kama inaonekana ni kama imechukua muda, Mungu anakuja wakati wake. Na usimame na useme, hata kama nikufa, mimi nitakufa hapa kama ndiye mapenzi yake. Lakini tuko na watu hapa, pengine wengine wamekaa hapa, sijui, usiniogope baadaye mimi sikuoni. Lakini inawezekana watu wanakuja kanisani lakini bado wanaenda kutafuta usaidizi kule nje, na mambo kama hayo ndiyo yanakasirisha Mungu. Ukiamini ni Mungu, ukiamini ni kanisani, kaa hapa. Haleluya. Hapana kwenda kwingine, kwa sababu utaletea wewe, utajiletea shida na familia yako. Mambo mengine ni kuhairisha, kuhairisha, kuhairisha. Kama hawa walisema sio sasa, tutajenga, lakini sio sasa. Na nimesema tena Kiingereza, kuna watu wamekuwa wakija kanisani miaka mingi na hao wasemi hawataki kuokoka. Nitaokoka, napenda hata sana kuokoka, lakini si leo. We soma hii, tumesoma Hebrews inasema it is today. Hallelujah. Sio kesho, it is today, ni leo. Lakini anakasirika wakati tunahairisha, tunahairisha, tunahairisha. Tumekuwa tukiongea juu ya fungo la 10 Na kuna watu wamekuwa wakisema hii najua ni sawa, lakini mwezi ujao nitatoa. Mwezi ujao mambo inakuja, unasema mambo mwezi huo mwingine. Hata Mungu anaelewa. Nani alikwambia Mungu anaelewa wakati usipomtii? Mungu haelewi. Haleluya. Sasa hizo ni sababu zako. Mambo ambayo unatakikana uyafanye, ukikosa kuyafanya kwa fikira zako ya kwamba uko na sababu za kutosha, hauna, na Mungu haelewi hayo. Kwa hivyo acha tufanye yale yanayotakikana na tuyafanye wakati huu, kwa sababu kesho hujui itakuwa namna gani. Maybe unasema kesho hautakuwako. Nani amekwambia utakuwa hapo kesho? Haujui, hata mimi sijui. Lakini tenda yale yaliyoko sasa bila kuhairisha. Kuna mtu alikuwa na message, alikuwa anasema kwa Kiingereza, procrastination is the most dangerous word in the world. Nitafanya, nitafanya, nitafanya. Hata kuna watu, mtu amesema nitaanza biashara, nitaanza biashara na haanzi, utakufa maskini. We anza, uachie Mungu hayo mengine. Unasema sasa sio wakati wa biashara. Nani amesema sio wakati wa biashara? Wakati wa biashara ni gani na wakati usio wa biashara ni gani? Hakuna. Na ya mwisho ni dhambi. Wakati huu watu wanakaa kama hakuna dhambi na hakuna jambo, watu wanafanya mambo yote na wanasema ni sawa. Wengine wanasema hata fulani anafanya. The fact fulani anafanya haijafanya iwe sawa. Dhambi ni dhambi hata kama nani anaifanya. Haleluya. Lakini imekuwa hivyo. Tunakuja kanisani lakini maisha, ukikuta mtu kama sasa tuko hapa and we look holy. Maybe one time wewe kuja hapa uangalie watu wakiwa wamekaa kule vile sisi tuna, people look holy from this side. Nyinyi hamjui sana kwa sababu mnaona na nyuma na mnaona wachache hapa, but they also look holy from that side. Lakini ukiwakuta kesho mahali wanakaa, unakuta very different people from wale walikuwa wamekaa, mpaka unashangaa huyu ni yule ama ni mwingine. Wengine wakiwa hapa they are very holy, lakini wakirudi nyumbani kwao they are completely different people, ni watu tofauti sana na wale walikuja kanisani. Tunatakikana tuwe watakatifu kila mahali. Kila mahali sisi watakatifu. Tukiwa nyumbani sisi ni watakatifu. Tukiwa mahala ya kazi sisi ni watakatifu. Hata ukiwa kati ya wenye dhambi, kwa sababu tunakutana nao kule, wewe weka utakatifu wako, kwa sababu kama hautauweka basi mambo hayatakaa vile yanavyotakikana iwe. Na labda utakuwa unauliza kwa nini ukosefu? Ukosefu ni sisi tunafanya huwe kwa sababu tumekataa kukaa vile Bwana anavyotaka. Ukitaka ukosefu uondoke katika maisha yako, believe God. Jipeane kwake, tembea naye wakati wote. Akinena jambo likubali. Hivyo ndivyo itakuwa, kwa sababu ni Mungu amenena. Na very surprisingly, tunakuwa tayari sana kusikiza watu. Watu wakisema tunasikiza. Hata yale mambo tunajua hayako. Hata yale mambo tunajua, tunajua kweli hayako, tunaamini. Lakini mtu ukimwambia aamini Mungu, haamini. Si unaona watu kama Jeremiah Kioni, si bado yeye anaamini Raila ataingia atakuwa president. Si bado yeye anaamini hivyo. Na wengine tunaona hiyo mambo haitawezekana mpaka miaka 5 iishe, kwa sababu hiyo ndiyo utaratibu. Lakini naona yeye anaamini hivyo. Lakini Mungu akisema mambo nyinyi hamuamini. Nyinyi hamuamini. Na ndiposa Mungu anakasirika wakati anaona sisi tunaamini binadamu ambaye hutudanganya kila wakati na tunakosa kumwamini yeye. Mungu atusaidie.
Kwa sababu tutakaa katika hali ya shida, tutakaa katika hali isiyo ya furaha, na furaha tu iko pale tu karibu tu, ni kujipeana kwake Mungu na kufanya yale anayotaka wakati ule bila kuhairisha, kwa sababu yeye ni Mungu wetu. Na tutorokee dhambi, kwa sababu dhambi haijasaidia mtu, na hakuna excuse utapeana kwa Mungu ni kwa nini ulifanya dhambi. Although yeye anatuambia tukiabudu, tukija kwake, tutubu dhambi yetu, yeye hutusamehe. But we need to consider our ways. Tunakushukuru, ni asanti Mungu kwa sababu umezidi kuwa nasi na tumezidi kufurahia wema wako na baraka zako, kwa sababu hakuna mwingine. Wewe ndiye wastahili kuinuliwa na kuabudiwa. Wewe ndiye kimbilio, tegemeo letu, msaada wetu wa wakati wote. Tunaomba Bwana ukatusaidia tukatii neno lako, tukakuamini kwa moyo wetu wote, tukafanya yale Bwana upendao bila kuhairisha na kukaa maisha ya utakatifu. Twakushukuru kwa sababu tuomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu.